Askofu amesema yapo mambo Waislamu na yaiga kwetu na kwetu naiga kwenu. Mimi jambo kubwa ambalo huwa naliiga kutoka kwenu, na nimeandika kabisa hata usia, nimesema kabisa kwamba nikifa nizikwe kama Waislamu. Hili ninalisema wazi na nilishawahi kulisema mahali. Maaskofu watanijibu swali hawa. Yesu Kristo alipokufa alizikwa, sikuona sanduku. Sasa hivi askofu aliyeokoka au mchungaji aliyeokoka anazikwa kwa sanduku. Kwa baba askofu, nitaomba hayo maandiko. Na kama ni imani ya kipagani, basi tuige hii imani ya Kiislamu ambayo Mtume Muhammad alituachia. Lakini kabla sijaingia kwa undani haya machache, labda nimzungumzie kidogo sana Sheikh Alhad Musa Salum. Mtakumbuka miezi michache au miaka michache, kiongozi wetu huyu alipita kwenye misuko misuko ya kiimani, na angelikuwa na imani legelege angeweza kuwa alishafariki muda mrefu sana. Takbir. Lakini leo ndio kwanza anachanua, kwa sababu inadhihirisha wazi ameyashika yale aliyoasiwa na Mtume Muhammad. Na mimi pia nikupongeze sana ndugu yangu na shehe wetu. Mimi wanahudhuria maulidi nyingi, lakini hii muda huu ni saa 6 almost kasoro, kuwa na umati huu wa watu, maana yake wamemuitikia Mtume Muhammad, lakini wamekuitikia na wewe. Kama usingalikuwa msafi mbele yao na kama usingehubiri yale mema juu yao, wala upendo huu wasingekusanyika hapa, hata kama wanamfahamu Mtume Muhammad ambaye ndiye msingi mkubwa wa Uislamu hapa kwetu. Takbir. Kwa hiyo jambo moja kubwa sana, ninyi Waislamu, mara nyingi huwa inaleta faraja sana mtoto wako wa ndani akipata mafanikio makubwa kwenye maisha yake. Sisi Waislamu tumepata faida kwa kipindi hiki kifupi. Dini yetu na Mungu wetu amesaidia. Mmoja wa waamini wetu ameshika usukani wa nchi ya Tanzania, naye ni Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa kiongozi wa Tanzania. Maana yake nini? Mashehe wako hapa, mamufti wako hapa. Kama mama huyu asingekuwa ametengenezwa vizuri katika imani na dini ya Kiislamu yenye mafunzo sahihi, tusingeweza wala dunia isingeweza kumuona kama anafaa kuwa kiongozi. Kwa mimi ni matarajio yangu wanaopaswa kuanza kumsemea mema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ninyi Waislamu. Lakini wakati fulani huwa inashangaza sana unapokuta Muislamu safi anakuwa kinara wa kumsema hovyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni chimbuko la kwenye nyumba yenu. Kwa hiyo inapasa mjivunie, mjidai, na tena ikiwezekana mnamwambia Mungu kijiti hiki akishikilie vizuri, kwa sababu akiharibu yeye ni matusi kwa Waislamu wote, kwamba Waislamu hawa ukiwakabidhi nchi hawawezi. Kwa ninyi ndio msaada mkubwa wa vinywa vyenu vya kumtakasa, vya kumsaidia, vya kumfafanua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni mali ya kwenye lango lenu, ni mali ya kwenye misikiti yetu, ni mali ya kwenye shule na skuli zetu, mpaka leo anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maelezo hayo hayo, juzi mimi nilikuwa Zanzibar, Wakati Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amehudhuria sherehe ya kuzindua masoko yaliyojengwa kwa zaidi ya bilioni 38, nilimueleza yafuatayo. Nilimwambia, mimi pale nyumbani na mtoto alirudi kutoka shule akiwa na njaa sana, na pale nyumbani hapakuwa na mtu mwingine wa kumwandalia chakula. Mimi ikabidi niingie jikoni kumwandalia chakula yule mtoto. Wakati nimeshaivisha chakula, sasa najiandaa nimpelekee sebuleni aweze kula chakula. Akafunga mlango unaounganisha jiko na sebuleni. Halafu nikasikia sauti ndogo inasema, sikufungulii mpaka ununulie pipi. Maana yake nini kwa mtoto yule? Kule Zanzibar nikasema, wapo watu wewe Mheshimiwa Rais Mwinyi watakao kuwekea masharti ya kutekeleza miradi mikubwa yenye maslahi kwa watu, wakidhani miradi hiyo ni mali yako, kama ambavyo yule mtoto alinifungia mimi mlango akidhani kwa faida yangu, kumbe mimi nilikuwa napika chakula kwa maslahi yake. Takbir. Kwa mfano huo huo, Tanzania imefika wakati ambao mambo yakifanyika mazuri watu wanadhani ni mali ya rais, ni mali ya Sheikh Musa, ni mali ya mufti. Unamkuta Muislamu kabisa amekaa hata anamsema vibaya mufti. Sasa wewe ukimsema vibaya Mkristo akija akidokolezea anasema Waislamu ndivyo wanavyomsema. Kumbe ni mtu mmoja tu wa hovyo kakaa kamsahau Mtume Muhammad na matendo yake yote, kaanza kuleta uchafu wa kiimani usiostahili kuigwa mahali popote. Takbir. Alipokuja askofu wangu hapa amesema kwamba huo wakati fulani kama ninatania na wakati fulani nakuwa kama nina ukali. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili, askofu, unasema utani ni usemi unaochekesha katika hisia zilizokufa. Unasema joke is an epigram on a death of a feelings. Mimi baada ya kuona mara nyingi sana watu kama wanielewi hivi, huwa naanza kuseti utani kama njia kunipeleka kwenye mambo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naomba tuwapende sana viongozi hawa wenye vision katika taifa letu. Sisi Wakristo, Mungu, nakumbuka Adam na Hawa walipokuwa katika bustani njema kabisa, baadaye alikuja mtu akawadanganya tu, akawaambia mkila mti huu, mkila tunda hili, hakika mtafanana naye. Watu wakala tunda ili wafanane na Mungu. Na nyie hapa kuna mtu atakuja kuwadanganya hapa kwamba ukifanya hivi mwakani utakuwa mufti, ukifanya hivi mwakani utakuwa Sheikh Alhadi Musa Salum. Kumbe hayo mahubiri yatakuwa ni yale yanayowaachanisha na sio kuwaweka pamoja, kwa sababu unatamani kuwa kama yeye, tena kwa fujo na kuugawa Uislamu. Takbir. Ndugu yangu Sheikh Musa pamoja na naibu mufti, mimi nimeanza ziara za usiku kwa mkoa wa Dar es Salaam. Watu wengi walikuwa wanashangaa kwamba huyu bwana mdogo anaanzaje ziara za usiku? Lakini ninyi hapa ni mashahidi hapa. Tutoke twende hapa Zakhem muda huu. Biashara ziko hai, hazipo hai? Zipo hai. Sasa kama ziko hai, nani anawaongoza usiku? Na waamsha viongozi hawa Nawaambia twendeni tukatembee usiku kucha, tuwaone wafanyabiashara namna wanavyo struggle, halafu tukishajifunza itatusaidia kuweza kurekebisha baadhi ya vitu vitakavyopunguza maumivu kwa wafanyabiashara wetu wanapo struggle. Na ndio maana mnakuta wanapanga vitu kwenye barabara za mwendokasi. Wakati fulani sio kwamba wanatamani, ila wanatega mahali ambapo wanadhani mteja anaweza kupita ili kesho alishe mtoto wake, ili kesho apeleke mama hospitali. Lakini usipoelewa nature ya usiku huwezi kujua. Unaweza ukawa unafanya mambo yako tu ya ovyo ukidhani kila mmoja anatamani, kumbe sio. Na ndio maana aliponiambia hapa sasa muda, nikamwambia hapana, mimi mara nyingi ni mpaka saa 11 wala kuna mashaka, kwa sababu hapa tupo na linaloongelewa zaidi neno la Mtume Muhammad ambaye ndiye baba wetu katika masuala haya ya kiimani. Kwa hiyo ndugu yangu, baba yangu Sheikh Alhadi, naomba uendelee kukazana. Waingereza wanasema truth tends to reveal at its highest wisdom in the guise of simplicity. Naweza nikawa nimezungumza Kiarabu ila kwa Kiingereza. Kwa hiyo usife moyo katika kuijenga imani hii, kwa sababu kuna wakati ukweli huwa ukweli, shida ya ukweli huwa unachelewa, uongo unakwenda haraka sana. Na mara nyingi mtu muongo ishara yake huwa anaongea kwa sauti sana, ili ule uongo usikike sana, halafu ukweli uchelewe. Lakini mara nyingi ukweli utakuja kujidhihirisha baadaye, na kikubwa tujenge imani hii. Nikushukuru sana kamanda wetu wa jeshi la polisi, ameeleza mambo mazuri sana hapa, lakini niseme tu jambo moja kubwa ambalo naweza nikasisitiza, jambo moja kubwa sana ni kwamba Waingereza wanasema he who cannot obey, au Waingereza tena wanasema, samahani nilikuwa namwangalia kijana wetu kidogo. Waingereza wanasema he who cannot obey himself will be commanded. Alichokizungumza, yule ambaye hawezi kujiheshimu mwenyewe atalazimishwa. Nadhani hata tungemuuliza Mtume Muhammad angetamani sana watu waliheshimu neno lake bila shuruti lolote lile. Lakini leo ninyi nyote mmekuja hapa bila shuruti yoyote. Wangekuwa wameandaa wali hapa ningesema mmefuata wali. Wangekuwa wameandaa supu ningesema tumefuata supu. Lakini wala hamjafuata hayo. Na askofu amesema yapo mambo Waislamu na yaiga kwetu na kwetu naiga kwenu. Mimi jambo kubwa ambalo huwa naliiga kutoka kwenu, na nimeandika kabisa hata usia, nimesema kabisa kwamba nikifa nizikwe kama Waislamu. Hili ninalisema wazi na nilishawahi kulisema mahali. Maaskofu watanijibu swali hawa. Yesu Kristo alipokufa alizikwa, sikuona sanduku. Sasa hivi askofu aliyeokoka au mchungaji aliyeokoka anazikwa kwa sanduku. Kwa baba askofu, nitaomba hayo maandiko. Na kama ni imani ya kipagani, basi tuige hii imani ya Kiislamu ambayo Mtume Muhammad alituachia. Na jambo jingine ambalo huwa nawaambia wa maaskofu hawa, huwa wanasema kabisa kifo ni mshahara wa dhambi. Lakini hapo napo huwa tunakuja kufanya debate tena baadaye. Watafanya debate baadaye kwamba sasa wewe mchungaji, baba askofu uliyeokoka, uliyempenda Mungu, kwa nini ukifa tunasema tena bado ni mshahara wa dhambi? Wanasema tunarejea kule kwa Adam na Hawa baada ya kumwasi Mungu. Sasa haya katika imani Hata ukishika kile kitabu, ukishika ile Qur'an tukufu yenye juzuu 30, yenye sura 114, yenye aya 6666, kutoka kwenye kisa cha kwanza cha ng'ombe mpaka kwenye kisa cha mwisho cha mtu, Qur'an tukufu inaeleza mambo mazuri sana. Takbir. Na mwisho niseme tu, niishie kwa mneno huu na maneno haya anayosema, so remember me, I will remember you. Nikumbukeni mimi nami nitawakumbukeni ninyi. Haya ni maneno yaliyopo katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Na mnachokifanya hapa, mnamkumbuka yeye na yeye atayabeba yenu na kuweza kuwabariki ili muendelee kuwa na afya njema na muweze kuyafikia yale mnayoyakusudia kwamba yanastahili na kufaa katika maisha yenu. Asalamu alaykum. Asanteni sana.